Amua. Ninawaomba watu wa Mungu tukafanye uchaguzi ulio mwema.
Amina.
Na chaguzi hizi zinanitaka mimi, zinakutaka wewe, utake usitake, uziishi. Ndio maana akasema chagua uzima ili uwe hai wewe na familia yako. Semeni amina.
Amina.
Na tuko kwenye biashara hapa, na biashara inakwisha. Watu wa Bulembo mumepata neema. Ninaomba neema msichezee.
Amina.
Alafu hapa haya bagamba bati aliokushukura. Okushukura mkumanya bahaya balia. Hebu haya walioko hapa nipungie mkono. Kumbe tumo. Watu wa hapa Kitanga aliokushukura. Unajua watu walikuwa hapo, mibaraka iko hapa, wanaleta samaki hapo, wanauza pia zinakwisha. Na vibanda hapo wateja wanamiminika pia, mpaka wanashangaa Mungu alikuwepo hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ngoja tutoke. Si wengine wanaondoka jioni hii. Kuna wanaoondoka jioni hii na mtashangaa kana kwamba kimepita kimbunga. Kumbe sio kimbunga. Mtakuwa wapweke. Shangaa vipi imekuwaje? Hawa jamaa wameondoka na baraka zetu. Maana tulikuwa tunaomba hapa, wengine wanapiga biashara zao kule wanadhania ni nini? Kumbe maombi yetu yanawabariki na wao hawajui.
Amina.
Sasa kama ulikuwa umechelewa chelewa, hebu njoo ukapate za mwisho, na ukikubali ukawa hai utapona wewe na familia yako.
Amina.
Yoshua 24 fungu la 14. Yoshua 24 fungu la 14. Zungumza na watu wa Mungu hapo. Yoshua 24 ule mstari wa 14. Neno la Bwana linasomekaje?
Neno la Bwana linasema, na kuiweka mbali miungu
Wekeni mbali miungu, ndio
ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto
baba zetu walitumikia miungu kule ng'ambo ya mto, ndio
na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana.
ndio. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Acheni mambo hayo, mtumikie Bwana. Hujaelewa. Semaje? Binti aliyekuwa anafanya kazi za wapi?
Za ndani.
Unajua usiponipa masikio yako vizuri utapata hasara. Wanawaita house girl. Akaenda kufanya kazi kule Dar es Salaam, Bosi wake alikuwa ni tajiri, akamwambia ufanye kazi, wakawekeana mikataba wa mwaka mmoja. Mwisho wa yote nitakulipa ujira vizuri tu. Binti akachapa kazi, asubuhi vyombo, chai kwa muda mwafaka, osha watoto, hayo nguo, teki fagia uwanja kwa uaminifu, mwaka he, mwaka ne, siku he, siku rudi. Ghafla kamwendea bosi. Bosi, unajua? Bosi, unajua? Kesho. Sasa bosi yani hazimo kichwani ya kwamba kumbe mkataba ni kesho. Bosi kesho, yani binti ana furaha. Sema bosi kesho. Nini sasa? Nakwambia kesho. Nyoka sasa, kesho nini? Kesho. Ehe. Mwisho yote akanyoka akiwa na furaha, akasema kesho mwaka wangu unaisha tulivyokubaliana. Bosi akasema walikuwa na nyumba kubwa, nyumba ile iko na geti, ndani ya mageti humo kuna magari ya kifahari kama haya mnayoyaona, ndani ya nyumba humo kuna makabati mazuri ya kifahari. Bosi akamwambia binti, ninakupa masaa 4. Masaa mangapi? Ukague kwenye geti humu ndani ya nyumba, chumbani huko kagua, huko wani kagua, utakachokiona kinakufaa, hicho ndicho kitakuwa urithi wako. Yaani nikija nikakuta umekamata hicho, ndicho mshahara wako. Chagua, chagua. Yaani ukamate gari hilo, yaani nikija nikakuta umekamata hicho, ndicho utakuwa ni ujira. Mbona mseme sasa? Ujira wako. Ngoja nikwambie, Cheza na mambo mengi, usicheze muda. Cheza na mambo yote, usicheze muda. Bosi naye akaanza kuhesabu kama huyo aliyehesabu siku za mwaka. Binti akaenda kwenye nyumba, anashangaa, nishike gari? Hamna. Akakapikipiki kapya? Hamuna. Nishike li friji? Hamuna. Nishike makabati ya vyombo? Hamuna. Ligodoro la inchi 12? Hamuna. Kumbe yuko anapiga hamuna, sana yenyewe inafanyaje? Inakwenda. Ghafla kwenye zunguka zunguka hiyo, binti akashikwa na kiu. Hebu sema kiu. Hivyo mbona usemi? Ni mgonjwa. Hebu sema kiu bwana. Ah, sawa. Akashikwa na kiu. Binti akakimbia kabatini kutafuta gilasi ili anywe maji. Maana dawa ya kiu ni nini?
Ni maji.
Vizuri sana. Kiu. Kunywa gilasi, wakati anakunywa maana maji kana kwamba hayashuki vizuri, ghafla mwili wake ni kama hauna maamuzi mazuri, maana amefikiria nishike gari lile jeusi, kale keupe, makompyuta, kabati ya nguo, kichwa chake kimechanganyikiwa, dondoka chini. Na ni kwa bosi wanaopenda usafi. Ghafla akasema hapana, akakimbia uwani kutafuta dekio ili akafanye usafi wa kutoa yale machupa ya glasi. Angali ameshika dekio, anasikia bosi wake anaingia kwa kishindo. Hapo ulipo, ulichokishika ndio uchaguzi wako. Angelikuwa ni wewe ungelifanyaje? Kajamaa presha ikapanda chini, kimbiza hospitalini, weka diripu za maji, pepea, kanazinduka, akili yake inapiga yowe. Nilipewa nafasi nikaichezea, kambulia dekio. Nacheza na mambo yote ndugu yangu, usicheze na kazi za mkataba. Na hapa duniani tuko kwenye kazi ya mkataba inayosimamiwa na Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu watambulia dekio. Usiniulize sasa ilikuwaje huko mbeleni, mimi yaliyoendelea sijui. Kisa kinaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua 24 mstari wa 15, nisomee pale.
Neno la Bwana linasema, nanyi kama mkiona ni vibaya
24:15. Ndio. Ati nanyi kama mkiona ni vibaya,
kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia.
amerudia kuchagua. Amerudia kuchagua. Na nimeshakwambia binti aliyepewa uhuru wa kuchagua na kushika akajikuta ameambulia nini? Hivi wewe Yesu angelikuja leo angelikukuta na nini? Hazina ilikuwa ya kusomeka vizuri au ni ya uongo uongo tu haieleweki eleweki? Aha. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Ndio. Aha.
Neno la Bwana linaendelea kusema,
Naendelea kusema ndio.
nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa kati ya nchi yao.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani katikati ya watu wengi ninataka niwape wazo mtakalotembea nalo, wewe sio yule. Sema wakikataa, mimi na nyumba yangu tunampokea Bwana. Na ngoja nikwambie, kizuri cha wote, kibaya cha kwako mwenyewe.
Hauelewi. Kizuri cha wote, hata kama mtu hajafanya, anajilazimisha ajichomeke humo. Kibaya cha kwako. Hujaelewa? Kuongezea kisa kingine. Kuchagua ni hatari. Ndio maana Mungu anasema nimeweka mambo yako mbele yako, mambo mawili: mauti, uzima, baraka, laana. Takuja kuambia kizazi chetu kinatembea na uzima au kinatembea na mauti. Kizazi chetu kinatembea na baraka ama kinatembea na nini? Na laana.
Hana
Siku moja baba mmoja akazaa watoto wawili. Watoto wangapi? Bahati nzuri wa kiume. Kijana mkubwa aliyezaliwa wa kwanza alikuwa mkorofi, anamsumbua baba yake. Kijana wa pili alikuwa mpole, anaelewana na baba yake. Na baba yule alikuwa tajiri, ana mali nyingi, ana magari, ana majumba, ana mashamba na kadhalika, vyote anavyo. Wakati anakaribia kukata roho, baba akaandika wosia. Akaandika nini? Utoke nyumbani uje kwa mkutano. Mtoto yule wa pili akampatia mali, akampatia mali, akampatia mali, na ujue ni wosia. Akaenda kwa kijana yule mkorofi, akaweka vitu viwili mbele yake achague. Maana ni mkorofi, na Waswahili wanasema mkaidi hafaidi mpaka siku ya nini?
siku ya Idi.
Na lile shamba ambalo limekanda achaguepo kimoja, kingine kiwe cha mwenyekiti wa mirathi. Haya mengine ni ya mtoto huyu, achague. Alafu akibisha hapo anifuate huku nilipo aniulize. Sasa mzee ameshakufa, utaendaje kumuuliza kaburini? Mwenyekiti na yule aliyesimamia mirathi, saa zikafika, wanaukoo wakawepo pale. Ngoja nikwambie, humu duniani kuna watu wana mahesabu pasta. Aha. Wasia ukasomwa, ukasomwa, ukasomwa. Kijana mdogo mnyenyekevu akarundikiwa mali, akarundikiwa mali. Alafu kijana huyu akasema, wewe ulimsumbua baba yako, kati ya hivi vitu viwili uchague. Na ni kwenye umati wa watu. Hebu bwana mwenyekiti wangu simama hapo kidogo. Huyu hapo anayetu kamata video kamera ndiye mwenyekiti wa mirathi. Huyu hapa ndiye kijana wa kwanza, alafu mimi ndo wa pili. Nimepewa mali. Alafu huyu hapa kaka yangu anayejidai ni mzaliwa wa kwanza, anabidi achague kati ya vitu vingapi?
Viwili,
Shamba lililokanda na gari bovu. Chagua bwana.
shamba lililo kando.
Wewe usiende huko. Yule jamaa akapiga akili ikamcheza haraka kwenye kichwa chake. Gari nichagua bovu, pesa za kulitengeneza nitazipata? Akili yake iko inachanganya changanya. Hapana, lile shamba nitaliendeleza? Hapana. Akasema, waheshimiwa wazazi wangu wapendwa, ninasikitika nilikuwa mkaidi, mniwie radhi, lakini mimi niko kinyume na baba yangu aliyenipa nichague gari ama nichague shamba lililokonda lilekanda. Mimi namchagua mdogo wangu.
Amina.
Uelewi wewe, hujaelewa. Nikimchagua mdogo wangu nitakula.
Amina.
Nikimchagua mdogo wangu gari lile zuri nitaendesha. Nikimchagua mdogo wangu nitalala vizuri.
Amina.
Haya mengine niache, mimi nimchague mdogo wangu.
Amina.
Ninakupendekezea wazo, umchague Yesu aliye yote.
Amina.
Dunia inatudanganya kama rafiki yangu.
Amina.
Dunia inafanyaje?
Natudanganya.
Unamwona mwanadamu amekula. Huyu mwanadamu sio lolote. Mwanadamu Mungu anamfananisha kama mdudu, akasisi mende. Yaani akitaka kukuharibu ni kufumba na kufanyaje? Lakini ukimwona mwanadamu Amepiga lipstick hapo, ameweka shine hapo, amepaka mafuta, rangi kwa wingi kwenye kucha, nywele ndefu, nguo ni. Unamwambia habari za Mungu, anaonekana kana kwamba unamsumbua. Ninakwambia hatukusumbui, ndiyo ukweli unaotakiwa kuuishi. Kumtumikia Mungu kunalipa, maana amesema anayenitumikia nitamheshimu na atakuinua, atakupigania, na zaidi ya yote atakuwa Mungu wako, na wewe utahesabika ya kwamba ni Mungu, mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utaelewa kama tunaelewana, nipungie mikono. Wewe umechagua ipi sasa? Umechagua nini? 24 Yoshua 21. Watu
Wakamwambia Yoshua,
wakamwambia Yoshua, na bahati nzuri hapa kuna mzee anaitwa Yoshua.
la,
Hivi mzee Yoshua yuko hapa? Kama amekuja mzee Yoshua punge mkono. Sema historia huyo, hamna. Wale watu wakamwambia Yoshua, wakasemaje?
la, lakini tutamtumikia Bwana.
La, kwa vyovyote vile tutamtumikia Bwana.
Yoshua akawaambia watu,
Yoshua akawaambia watu, ndio.
ninyi mmekuwa mashahidi juu ya nafsi zenu
Sasa ngoja niwaambie watu wa Kitanga, watu wa Kamachumu, watu wa Bulembo, tayari ushahidi kusha bado.
ya kuwa mmemchagua Bwana ili kumtumikia yeye.
Ndio.
Wakasema, sisi tu mashahidi.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tumemaliza haka, wengine ni rafiki zangu mabodaboda, wengine wana hapo kagrosari hapo wamesikia, wamesema na wao wamekuwa ni manini.
Mashahidi.
Kazi kwisha. Halafu kazi kwako kuchagua, ufanye usifanye. Uamuzi ni kwenye nafsi yako mwenyewe. Umemaliza fungu la 24.
23 naenda kusoma.
Soma ndio. Baada ya kushuhudiwa, iondoeni miungu migeni iliyoko katikati yenu. Ndio.
Mkaielekeze mioyo yenu kwa Bwana
Elekezeni mioyo yenu kwa Bwana wapendwa. Haleluya.
Mungu wa Israeli.
Elekezeni mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli.
Ndipo hao watu wakamwambia Yoshua,
Sikiliza, wakarudia kumwambia Yoshua, ndio.
Bwana Mungu wetu ndiye tutakayemtumikia na sauti yake
Ndio. Bwana Mungu wetu ndiye tutakayemtumikia na sauti yake.
ndiyo tutakayoitii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja niwaambie sasa, watu wa hapa Kamachumu, wa Bulembo hapa wanaokaa mazingira haya, tosheni tu, wala sio zangu. Wenyeji wetu walioko hapa Kitanga, si ndio Kitanga hapa? Wote wanaoishi humu, wawe wageni wetu wanaoishi hapa Kitanga, wanyoshe mkono. Haya, Bulembo yote hapa, Bulembo yote inasemekana ndiyo inayoongoza kwa wazinifu. Unashangaje tunakutana na mtu pale anazini barabarani hapa hapa, hawana shida tu njiani. Wanazini. Hapa ndipo panaonekana wachawi mwanzo mwisho. Kama ni ndio useme ndio. Hapa inasemekana bangi imewapeleka mbaya, watu wamekuwa vichaa wasipotegemea. Hapa inasemekana kuna wanaume na wanawake wanaotwangana ngumi kwenye nyumba zao bila kutegemea. Hapa inasemekana ndipo vilipo vichaa kuzidi hata Mwanza. Kwani ninadanganya? Hao ndio kweli?
Ni baraka, ni laana. Chukua hatua. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, mimi Bwana nimeshavijua hivyo, nimevijua na kuokoka, nimeokoka, ninampenda Yesu. Anayosema hivyo haingii kwa jirani yake. Na inasemekana tumepata kesi, tuko tunazishughulikia mpaka hapa. Baba anakuja kushtakia mke wake, anamuheshimu sana mchungaji kuliko mume wake. Anauliza, anasema, mchungaji nyie mkoje nyie? Maana akimwona mchungaji wake anasema, oh baba mchungaji, shikamoo. Anapiga na magoti mpaka chini. Kwa mume wake tatu lelota. Chu. Kwani watu wa Kitanga na Bulembo kwa ujumla wake, ninaomba mniitikie mlioko hapa kwa sauti ya kusikika. Ni kweli ninayozungumza au sio kweli? Haya, mkapone kwa jina la Yesu.
Amina.
Ndio maana juzi nashukuru timu ya kazi, tutaenda kwa yule kichaa kwenda kumfanyia maombi. Yule kichaa analia kama ng'ombe, kama tabacha kuwa omba omba, tutoki wewe, unatoka utoki. Kesho yake tukarudi kwa kishindo, muoshe posha valisha nguo. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeshamwambia mfalme hakuna tena kubaki pale mlimani. Na nimefanya utafiti sasa hivi hayupo, yuko anaugulia maumivu kule nyumbani, lakini Yesu atamfungua.
Amina.
Watu wa Kitanga mmepata neema iliyoje! Ninaomba msitimize unabii. Yesu alisema, Yesu alipokuja aliwaletea nuru, lakini watu wakapenda giza kuliko kupenda nini?
Kuliko kupenda nuru.
Watu wa Bulembo, pendeni nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hali tuliyonayo ni ngumu. Juzi nikawa nazungumza na wamama hapa, mhubiri wetu ametusadikisha masomo yetu ya ndoa yamefundishwa vizuri, mpaka mtu amesema, kwa kweli mnafundisha vizuri uamuzi itakuja baadaye. Haya, Malaki 3 fungu lile la 16, soma pale, tunakwenda kumalizia. Linasemaje neno la Bwana?
Ndipo wale waliomcha Bwana
Sikiliza ati wale waliomcha Bwana
waliposemezana wao kwa wao,
wakasemezana wao kwa wao,
naye Bwana akasikiliza,
naye Bwana akasikiliza.
akasikia,
Alafu Bwana akasikia.
na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
kwa ajili ya waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake.
Kitabu cha ukumbusho kikaandikwa kwa ajili ya waliomcha Bwana. Unapoyaishi ya ukweli ni unasemezana na Bwana, naye Bwana anasikia, anasikiliza, alafu historia mpya inaandikwa ya maisha yako.
Amina. Amina.
Hujaelewa.
Manyanda.
Ni hapa mko kisiwa gani? Bora umeamka wewe. Alikuwa anaitwa Manyanda. Anaitwa nani?
Manyanda.
Siku zile za watumwa, Manyanda akapelekwa kwa nchi za watu kule, akaenda kuwa mtumwa. Alikuwa sasa hivi tunawaita wafungwa wa kisiasa. Tumika kwa mfalme, tumika kwa mfalme, tumika kwa mfalme. Bahati nzuri Manyanda alikuwa na wazazi wake, wanataka wazazi wake kuja kumkomboa Manyanda. Wameambiwa pesa za kutosha, wazazi wakaenda wakazitafuta, wakazipata, wakaazimia kwenda kumfuata Manyanda. Kumbe Manyanda alipopelekwa kule wakamfanya mfungwa nyampara, kiongozi, akapandishwa daraja, akawa rafiki wa mfalme Manyanda. Anakula chakula cha mfalme, anajua siri za mfalme. Huyo ni Manyanda. Wazazi wake wakaja, wakaenda kwa mfalme, wakamwambia mfalme, tunataka mtoto wetu Manyanda tuongee naye. Sawa. Manyanda akaletwa.
Baba na mama wakasema, Manyanda, tumekuja kukutoa utumwani, hizi hapa fedha tulipe, tukupeleke utoke huku utumwani. Manyanda akasema, ngo, mimi sitoki huku, nakula vizuri, ninaamurisha kwa mfalme, ni mtu wa karibu na mfalme, mnirudishe nyumbani kwa umaskini? Hapana, sirudi huko. Manyanda jamani, mwanetu. Manyanda akasema hapana, nimeambia nyie wazee, wazee vipi nyie? Nyie wazee vipi nyie? Mbona hapo siwaelewelewi bwana? Nenda mkale huko mboga, kale tu. Wazee wakatoka na maisha rudi.
Maisha rudi.
Manyanda akawa karibu na mfalme. Maisha nenda, maisha rudi. Siku moja mfalme akafa. Manyanda akaanza kula target kwenye akili yake ya kwamba kama ametoka mfalme, bila shaka mimi ndo nitatawazwa niwe mfalme wa hapa, kwa sababu mimi ndo najua siri za kifalme, hakuna mwingine kama mimi. Sasa wanaandaa mazishi ya kumzika mfalme. Wazee wale wa jadi wakaita, wakasema mfalme anazikwa kesho, na kwa desturi za kifalme yule aliyekuwa karibu naye ndiye anayezikwa naye. Niambie wewe ni Manyanda,
Tatorokea wapi?
wamekuja kukukomboa, unakwenda kaburini, unaona, unaanza ningelijua nikaenda na wazazi. Kumbe Mswahili akarahisisha mambo, akasema ningelijua huja nini.
Baadaye wana manyire janyuma.
Yesu anarudi, Yesu anarudi. Aha! Mpaka nitafakari moyo, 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 moyo. Biblia inasema moyo ni mjinga kuliko vitu vyote duniani.
Na ugonjwa wa kufisha.
Nilikuwa na rafiki yangu mmoja nyumbani kule, mbunge, alikuwa anasema ukiwa na ndugu yako ni mgonjwa, ameugua na dawa ya kumponya imepatikana, unapotaka kumnywesha dawa yeye anang'ata meno, hivi unafanyaje?
Mbabekofu
Huyu naye hapa mwenyekiti wangu wa chama mno mubabeko. Unaamua kubonyeza mashavu. Atakapopona atakusifu kesho.
akutwala ekiro.
Wengine tutawanyofoa kwenye moto,
Amina.
maana tunajua shetani ni kiumbe cha ajabu sana kumnyemelea mwanadamu. Kwa kweli wanaimba vizuri, kwa kweli wanafundisha vizuri, lakini kuyafuata mazuri ni hatari. Na mimi ninakuombea, ninakupa rai asubuhi ya leo ya Sabato, fanya uamuzi mzito wa kuandamana na Bwana.
Amina.
Hivi wewe akija Yesu hujafanya uamuzi, bahati nzuri umeniangalia vizuri, alafu akakwambia walikuhubiria kitanga ukusikia, utafanyaje? Wengine watasema hukumu za Mungu ni za kweli na ni za nini?
Za haki na kweli.
Oh, tuliishi neno la Bwana. Tusemezane na vitabu vya mbinguni vikachukua rekodi zetu ya kwamba tulikuwa watoto wasikivu. Ondoeni ukaidi. Ninazungumza habari za hapa Mafumbo, lakini hata kule kwenu hakuna rekodi nzuri, kwa sababu watu wamemkataa Bwana, naye Bwana ameamua kutukataa
Hapa Bulumba
Hapa. Halafu naje tumfuate Konstantino aliyekufa au tumfuate Mungu muumbaji wa mbingu na nchi?
Mungu aliye hai.
Ningelikuwa na muda wa kujibu maswali, ningelikuwa na muda wa kujadiliana na wewe, bila shaka ungelisema taka kumchagua Yesu. Ukimchagua Yesu ndio kila kitu. Yesu ndiye maji ya uzima, Yesu ndiye daktari, Yesu ndiye keki, ndiye Yesu ndiye Mungu, Alfa na Omega, ndiye mwalimu, mashamba, kulima, ndoa ina vurugu, Yesu. Watoto wakorofi, Yesu. Biashara imegoma, Yesu. Magonjwa sugu, Yesu. Ufanye nini? Yesu. Siku ya leo wangapi wanasema kwa kweli umenifungua akili, nisije nikawa kama Manyanda, nisije nikawa kama yule mtoto aliyeishiria dekia. Yesu anisaidie nimchague yeye na kumtumikia yeye. Mikono hiyo Yesu anaiona na azimia hivyo kwa ajili ya kuurithi uzima milele. Wangapi wanasema nilikuwa gizani, mikutano hii imenifungua akili, ninataka nianze kumheshimu Mungu katika kuzitunza amri zake. Ninataka nianze kumheshimu Mungu kwa ajili ya kuitunza na kuheshimu siku ya Sabato. Ninataka niazimie leo katika ubatizo mkubwa utakaofanyika leo, usinipite. Kama uko hapa unaamua kati ya hayo niliyoyataja, nyosha mkono.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Mungu wetu anaona. Tutafanya ubatizo mkubwa leo. Ninakuuzia wazo, usikose kubatizwa.
Amina.
Maana ubatizo ni ufunguo wa kukupeleka mbinguni.
Amen.
Ubatizo unakuosha na kukusafisha dhambi zako. Baada ya kuzungumza hayo, Mungu wa mbinguni awabariki, halibariki neno hili kupitia katika jina la Yesu. Amina.
Amen.
Tusimame tuombe. Mungu mkuu, tunakushukuru kwa sababu umenena nasi, nasi watoto wako tumesikia. Jina lako litukuzwe. Tumenyosha mikono ya kufanya maagano na wewe, na ninamuona mama mmoja pale hajanyosha, akili yake bado iko inaangamua nini afanye. Msaidie akafanya uamuzi. Walionyosha na wengine ambao hawakunyosha, ninawaweka mikononi mwako. Tupatie ibada iliyo njema, tukumbuke katika ufalme wa mbinguni, na zaidi ya yote tupatie tafakari iliyo njema. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.